Unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Hakika umekuwa tena wasaa mwingine mzuri tu baada ya kuzungumzia masuala ya wanawake, na kwa wakati huu tunasonga mbele na mambo mengine zaidi. Mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini nchini mwaka 2020 umefanyika hapa nchini. Mkutano huu ulibeba kauli mbiu ya uwekezaji na ushiriki katika sekta ya madini. Mkutano huu ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye aliyefungua mkutano huo na ndio aliofunga mkutano huo. Pamoja na hayo yote, wachimbaji wa madini, madalali, wamiliki wa migodi walihudhuria mkutano huo. Mwanamajumui mashuhuri kutoka barani Afrika akitokea nchini Kenya, Profesa Lumumba, naye ni miongoni mwa washiriki waliohudhuria mkutano huo wa aina yake na kuweza kutoa mada yake kuhusiana na masuala ya uwekezaji na hasa rasilimali za Waafrika. Alizungumza mengi sana kuhusiana na masuala ya rasilimali, kwa namna gani rasilimali hizi zitawanufaisha Watanzania ili kuondokana na umaskini na kuwa nchi ambazo zinajitegemea. Profesa Lumumba katika hotuba yake ilikuwa na maneno mazito kuhusiana na viongozi wa Afrika, ilizungumza sana kuhusiana na masuala ya rasilimali. Tutajadiliana na Profesa Shukuru Manya, yuko hapa katika kuzungumzia na kufanya tathmini juu ya mkutano huu, kwa namna gani umeweza kusikiliza malalamiko na changamoto za wachimbaji wa madini na kwa namna gani tunasonga mbele ili kuweza kuona sekta hii ya madini inalisaidia taifa letu kupata mapato mengi na kusonga mbele katika kutatua changamoto ambazo zinatukabili. Profesa Shukrani Manya, yeye ni katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Njema kabisa.
Hongereni kwa mkutano ambao kwa hakika shughuli ilifana.
Naam, asante sana.
Kwa taswira na mazingira shughuli ilifana. Sasa sijui mijadala ile na yenyewe ilikuwa ikiibuka katika mkutano huo, kwa namna gani washiriki wameondoka na matumaini makubwa na hasa kuhusiana na sekta hii ya madini?
Okay. Ya, tunaamini kwamba wale walioshiriki mkutano wameweza kuondoka na kitu cha ziada.
Ndio.
Kwa sababu mkutano kama utakavyoona ulikuwa ni wa kutangaza fursa za uwekezaji pamoja na ushirikiano endelevu, kwa maana ya kwamba wawekezaji wanapowekeza katika nchi ya Tanzania, basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mshirika, ni partner katika uwekezaji, kwa maana ya kwamba anatoa miongozo, lakini pia anashiriki kufanikisha ili kwamba wewe upate faida na yeye serikali apate faida.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo ndilo lilikuwa ni lengo kubwa la mkutano, la kwamba tutangaze fursa zilizopo kwamba Tanzania pamoja na kwamba ukiangalia kwa upeo mdogo unaweza ukadhani kwamba huenda labda fursa za uwekezaji katika madini zimeisha.
Apate faida. Zimeisha, ndio.
Lakini sisi tulitaka kumweleza msikilizaji, mdau pamoja na watu wa nchi zingine kwamba jamani, pamoja na migodi iliyopo bado kuna fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya madini. Sasa kama tunatangaza fursa za uwekezaji, basi serikali ipo kwa ajili ya kuwa mshirika nawe unapokuwa unawekeza katika sekta ya madini.
Ndiyo.
Kwa tunadhani kwamba ujumbe huo umeenda, ujumbe huo umefika kwa dunia iliyokuwa inatutizama, yani ulimwengu wa nje ya Tanzania.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini tunapoitisha mkutano kama huo, lazima tuangalie kwamba hata mambo yetu ya ndani lazima pia tuyaweke sawa tunapokuwa tunataka kuutangazia ulimwengu kwa jinsi ambavyo sekta ya madini inafanya Tanzania.
Sawa sawa.
Naam.
Na moja ya mambo ni uzinduzi wa cheti cha halisi cha madini ya tini, yani madini yale ya bati.
Naam.
Ambapo ndo shughuli yenyewe ilikuwa imefanyika. Kwa maana kwamba mlikuwa mnataka kuonesha dunia ama kutambulisha cheti cha madini ya bati.
Yes. Ya, niongee kidogo kuhusu hilo la madini ya bati. ICGLR ni kifupi cha International Conference for Great Lakes Region.
Sawa.
Kwa maana ya kwamba katika ukanda wa maziwa makuu, ndio kuna hii kamati ambayo inaungana katika nchi zote hizi, lengo hasa likiwa ni kwamba madini yanayozalishwa katika ukanda huu, ndio yasiwe yanafadhiliwa na watu ambao ni wabaya.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba fedha zinazoingia, zinazowekezwa pale na hata zinazokuja kupatikana kwa kuuza madini yale isiwe ni ile inayotokana na watu wanaohujumu serikali hizi, kwa maana sio za migogoro hivyo. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza.
Sawa.
Sasa katika nchi hizi utakumbuka kuna madini mengi ya dhahabu, lakini pia kuna yale madini yanayopatikana hasa katika eneo la Rwanda na Burundi na sehemu yetu Tanzania, huwa yanaitwa 3 T's. 3 T's kwa maana ya kwamba una tungsten, una tin na una tantalum. Sasa hayo majina yanaweza yakawa ya kitaalamu, lakini tin ndiyo bati, ambapo kwetu katika nchi ya Tanzania yanapatikana katika eneo la wilaya ya Kyerwa.
Kyerwa mkoani Kagera huko.
Kyerwa Mkoani Kagera huko. Sasa kwa vyovyote vile utagundua kwamba kama yako Kyerwa pale pembeni pale, Rwanda yanaingia, Burundi yanaingia, Uganda yanaingia kwa mtindo huo.
Ndio.
Na dhahabu kama unavyojua kwamba katika ukanda. Kwa hiyo utakuta kwamba hii ICGLR huwa linalenga madini hayo ya aina tatu za T.
Ndio.
Ni madini yanayopatikana, lakini ni kweli kwamba yanaanza na hiyo T. Kwa hiyo 3 T zinakuwa ni hiyo hivyo.
Sawa sawa.
Sasa lakini pia na dhahabu. Sasa cheti cha uhalisia maana yake ni kwamba tunataka kuona kwamba tangia yanapochimbwa madini, si ndio Mnyororo mzima wa tangu yanapochimbwa mpaka yanaposafirishwa mpaka yanapokuja kuondoka ama kwa kusafirishwa nje ya nchi, tujue kabisa kwamba haya yamevunwa Tanzania, si ndio Yakafungwa vizuri Tanzania, na aliyevuna ni fulani, anayesafirisha ni fulani, na kwa vyovyote vile mtaji wake na fedha anazozipata tunajua kabisa kwamba sio zinazofadhiliwa na watu wabaya na wala haziendi kuchochea migogoro katika serikali zetu.
Ndio. Ni Ni.
Kwa hiyo hilo ndilo lengo. Sasa ili uweze kuwa mwanachama wa ICGLR, si ndio? Kuna taratibu zao, na taratibu hizi ndo zile ambazo kwa mfano, je, wewe huyu mtu anayechimba unamfahamu? Ni kweli ninamfahamu. Na baada ya kuchimba, si ndio? Alipochimba hadi kwenda kupeleka kituo B kabla ya kusafirishwa, je, taratibu zote zilifuata? Ndio, taratibu zilifuatwa. Na je, anasafirishwa kwenda wapi? Mnajua soko la anakopeleka? Ndio, tunajua. Sasa ukisha kuwa umetekeleza vigezo hivyo, ndipo sasa unapewa kila cheti cha ICGLR, na kwa maana ya kwamba cheti hicho kikitoka Tanzania, hata kikikutwa Burundi kinafahamika, hata kikikutwa Rwanda kinafahamika, hata kikiwa kule nje kinafahamika kabisa kwamba haya madini yanatoka Tanzania na yanafuata taratibu zote ambazo zimeorodheshwa katika ile protocol ya ICGLR.
Kinafahamika.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatua muhimu, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa ni Rwanda na Burundi ambao wamekwisha tekeleza mpango huu, na nchi gani nyingine? Sisi ni ya nne, nyingine ya tatu sikumbuki, lakini sisi tulikuwa ni wanne katika kutekeleza matakwa ya kamati hii ya ICGLR. Kwa hiyo ilikuwa kwetu ni hatua kubwa, kwa maana kwamba sasa tunaposafirisha madini yetu ya bati, si ndio? Yanatambulika uhalisia wake wa kwamba yanatoka wapi, yanavunwa wapi na yanasafirishwa kwenda wapi, na ni kweli kwamba mchimbaji anayechimba na yule anayesafirisha wote ni watu ambao wamekidhi vigezo, ni watu ambao hawatiliwi mashaka katika biashara ya bati.
Yanatoka. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatua muhimu kwa kweli.
Hiyo ni hatua muhimu katika madini ya bati.
Naam.
Vipi katika madini mengine?
Sasa kama nilivyotangulia kusema, ICGLR yenyewe inajihusisha na haya madini ya 3Ts pamoja na dhahabu.
Ya bati.
Sasa haya madini mengine haikuyagusa sana, lakini yenyewe imejihusisha na aina nne za madini. Lakini hata katika madini mengine sasa haitakuwa ni cheti cha ICGLR, lakini tunafuata sasa taratibu za sheria ya madini zinazoongoza miongozo ya uvunaji pamoja na usafirishaji madini nje ya nchi.
Sawa.
Naam.
Kuna mambo yalijadiliwa kwa kina sana katika mkutano ule, wachimbaji pamoja na madalali, wawekezaji. Miongoni mwa mambo waliojadiliana ni kuhusiana na yale madini yanayokamatwa yale na serikali. Wakasema kwamba siyaletwe sokoni sasa.
Naam, swali lako ni lipi?
Nilikuwa nataka ufafanuzi kwamba mna nani tu mnashikilia amuyalete sokoni ya madini.
Sasa tuseme hivi, si ndio? Madini yamekamatwa, si ndio? Ni kweli kwamba sheria inasema serikali itayataifisha kwa sababu wewe uliyekutwa nayo umeonekana kabisa kwamba hukufuata taratibu na huenda lengo lako lilikuwa ni kutorosha. Hasa kwa sababu kanuni na sheria zinazoongoza shughuli za madini zinasema kwamba mtoroshaji yeyote ni kwamba madini yatataifishwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo lengo ni kuwa kwenye mikono ya serikali ili kwamba mapato yale ambayo yangepotea yasipotee.
Sawa.
Sasa linapokuwa katika mikono ya serikali ni kweli kwamba serikali itafanya maamuzi, si ndio? Kwa sababu serikali pia inapaswa kujiwekea akiba ya madini yake, si ndio? Japo inapokuja katika madini ya dhahabu kwa mfano, tungetamani yawe ni madini ambayo yamekwisha fanyiwa usafishaji wa mwisho. Manake uweke kwenye hazina yako refined gold, dhahabu iliyosafishwa.
Sawa.
Sasa ukikamata hii ambayo haijasafishwa alafu ukaitunza, sorry, nadhani si jambo jema sana. Kwa hiyo lengo ni kwamba madini yanapokuwa yametaifishwa sasa, si ndio? Serikali kwanza inakuwa inajua kabisa kwamba kile ambacho kingepotea sasa hakijapotea, kiko mikononi mwangu. Sasa ni namna gani sasa mimi niweze kupata? Sasa masoko yetu yapo. Kwa hiyo ni kweli kwamba serikali kwa wakati wake inaweza ikaamua tu kwamba bwana, sasa hii dhahabu au hivi vito, sababu ndio madini ambayo kimsingi yanapita sokoni, basi hivi vilivyokamatwa sasa nivirudishe katika soko ili niweze kupata fedha, si ndio? Au nitunze madini nikiamini kabisa kwamba madini hayaozi, naweza nikayauza kwa wakati wangu. Kwa hiyo ni kweli kwamba yule rafiki aliweka lile pendekezo ambalo sio baya, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba serikali imeokoa mapato yake. Kwa hiyo ikiamua kwamba mapato yale niyapate kwa namna ya kuyarudisha madini haya sokoni, vema, lakini cha msingi pale ni kuona kwamba mapato yaliyokuwa yapotee kwa sababu ya madini yaliyokuwa yanatoroshwa sasa yako mikononi mwangu. Sasa ni wakati gani mimi niyauze na niyauze katika soko langu mwenyewe ili kuendelea kuhamasisha masoko yangu? Hilo nadhani ni jukumu la serikali itaamua, na sidhani kama ni jambo baya hata kidogo.
Sawa. Kuna jambo lingine ambalo lilizungumzwa katika mkutano huo, na hasa inaonekana bado kuna ukwepaji wa kodi kwa baadhi ya makampuni. Hili jambo lina ushahidi gani? Ama kama wewe msimamizi wa sekta hii unaliona lina ukweli kiasi gani?
Labda niseme hivi kwamba kikawaida, kiuhalisia, kibinadamu, si ndio? Kodi kurudisha ni kwa sababu ninajali kwamba mimi ni Mtanzania, ninahudumiwa na serikali hii, na kama ninajali kutoka moyoni nitawajibika kurudisha kodi kwa sababu nataka nipite barabara ambayo inajengwa kutokana na kodi, si ndio?
Sawa, sahihi.
Kwa hiyo huo ndo uhalisia ambao kama kila mtu angekuwa nao kutoka moyoni na ikawa inakuja tu naturally, hilo lingewezekana. Lakini sasa kibinadamu tumepewa hiyo roho ya unyimi kwamba nikiweza kukwepa sinafaidika mimi, si ndio?
Ndio.
Kama kwa mfano, tuchukulie mfano dhahabu, si ndio? Dhahabu huwa tunataka arudishe 7% yule mchimbaji mdogo, si ndio? 7.3% tu katika atakachokipata, si ndio? Sasa kama yeye anaona kwamba ninauza kwa milioni 100, si ndio? Lakini hii milioni 7 nirudishe serikalini ili nibakishe 93, si ndio? Kwa vyovyote utaona kwamba angetamani achukue hata hiyo 7 atumie kwa mambo yake. Kwa hiyo ukwepaji kodi unakuja kwa sababu ya ile dhamira ya uchoyo, na sio kweli kwamba watu wote sasa hivi wanapenda kulipa kodi. Wakati mwingine wanakuta tu wakilazimika kulingana na miongozo na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tukasema kwamba unajua katika nchi yetu ya Tanzania katika habari ya wachimbaji wa madini kwamba watu wote 100% sasa hivi wanaitikia mwito wa kulipa. Hapana. Kwa hiyo hilo, yani hilo utaona tu kwamba logically
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba tunapoteza mapato.
Sasa kama mtu bado anatorosha tunapoteza, ndio upo bado, ndio, lakini utagundua kwamba kwa miongozo iliyopo, kwa usimamizi ulivyoimarishwa, ni mambo ambayo yameendelea kupungua siku hadi siku.
Utoroshaji upo.
Lakini kwamba bado tunawakamata ni kweli, kwa sababu airport bado kuna matukio mtu anakutwa na madini hana vibali, si ndio? Kwa hiyo kama yapo matukio, maana yake ni kwamba utoroshaji bado upo. Ila
Sasa shida ni nini kama kuna taratibu na mwongozo mzuri tu wa mtu kunufaika na nchi kunufaika? Unadhani kwa nini wimbi hilo la utoroshaji wa madini linaendelea kuwepo?
Mimi nadhani mimi napenda sana kuwashukuru watu wa habari, si ndio? Kwa sababu tumekuja mara nyingi hapa Morning Trumpet na tukawa tumeeleza jambo hili. Kwanza tuone hasara anayopata mtu anapokuwa anatorosha, si ndio? Nadhani hilo lingeweza kumfanya aone kwamba ninapotorosha ninapoteza zaidi kuliko, si ndio? Wewe ulikuwa na madini, si ndio?
Sawa, sawa.
Nimetoa mfano wa milioni 100, si ndio? Huenda ulikuwa unakwenda kufanya biashara ambayo ingekupa milioni ngapi? 100. Ila wewe ulichopaswa kurudisha serikalini ni milioni 7 na laki 3.
Sawa.
Basi. Alafu 93 ungeenda ukapata ukafanyia mambo yako. Lakini unapokuwa umetoroshwa na umedakwa sasa, si ndio? Ni kwamba tunachukua kila kitu. Maana yake 93 yako tunachukua na 7 yetu tunafanya nini? Tunachukua. Yaani hatusemi kwamba kwa vile tumekukamata sasa bwana tulipe milioni 7 yetu alafu tukuachie.
Ndio.
Hapana, tukikukamata mtoroshaji tunachukua 100 Sasa mimi nadhani mtoroshaji angepaswa kuona hasara anayopata.
Yote.
Lakini ni kweli kwamba akitutoroka, kwa sababu unajua mtoroshaji ni bwana, naelewa airport kuna watu.
Sasa shida ni elimu hapa, shida ni elimu ama shida kuna namna fulani ya kutoelewana kati ya nyie na jamaa hao ambao wanahusika na uwekezaji?
Airport hapana, mimi Hapana, sidhani kama hawatuelewi. Mimi nadhani wanatuelewa kwa sababu wanajua kabisa kwamba nikikamatwa watataifisha.
Nini sasa shida? Mazingira au mazingira ya kufanya biashara yenyewe.
Hiyo iko wazi.
Sasa shida nini kama 100 mimi nikitoa 3 au ngapi sio kubwa?
Sasa mimi nadhani swali nikurudishie wewe kwamba kama anaelewa, si ndio? Na hili tunawaambia siku zote, kila tukija hapa tunawaeleza siku zote kwamba jamani, sisi ungetuuliza sisi katika sekta, si ndio, kwamba je, utoroshaji una faida au una hasara?
Ndio.
Sisi tunaona kwamba ni hasara kubwa kwa mtoroshaji kwa sababu anataifishwa, madini yale yanataifishwa, si ndio?
Sawa sawa.
Na sheria huwa inakwenda mbali zaidi kusema kwamba yani hata ikionekana kwamba kuna mitambo iliyotumika
Inataifishwa.
yani ni kama vile unafilisiwa. Sasa kwa nini mtu yuko tayari kuchukua hasara ya kufilisiwa, si ndio? Mitambo yake na madini, lakini bado anataka atoroshe, wakati ambapo angelipa ile kodi ambayo imewekwa tena iliyopunguzwa sana, si ndio? Angeendelea akiwa mtu huru. Kwa mimi nadhani tunamchukua tu kama yani mhalifu mwingine yote yule, kwamba unajua ni hivi, mimi nikiwa ni raia ambaye si mwema, si ndio? Nikimwona askari huwa ninajishuku kwa sababu tu mimi si mwema. Lakini kama mimi ni raia mwema, napomuona askari namsalimia.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa. Turudi pale, nimekumbuka kuna jambo lingine. Lile pendekezo la ule mjadala kwamba yale madini sialete sokoni, lakini wakati huo serikali haifanyi biashara.
Okay. Sasa sijui kama una maana kwamba kufanya biashara kwa namna gani, kwamba madini yameshakuwa kwenye mikono ya serikali, si ndio? Na mwisho wa siku yale madini ni fedha, si ndio? Mimi nadhani kwamba hilo haliwezi kuwa swala la mjadala kwa sababu serikali imeokoa kilichokuwa kipotee.
Sasa kiko mikononi mwake. Kwa hiyo ni muda tu naamua kwamba wana sasa hii dhahabu niliyoikamata, si ndio? Hii Tanzanite niliyoikamata sasa niiuze, na ninapoiuza kwa sababu masoko nimeanzisha mimi mwenyewe serikali, nauza. Kwa mimi sidhani kama ninapaswa kuwa mjadala kwamba sasa unajua leteni, kama vile nikileta nani anayefaidika? Si ni mimi mwenye serikali, ni mimi serikali niliyekamata na mimi ndio nayetaka mapato.
Sawa sawa.
Kwa unapotaka kuleta ni mimi ninayefaidika, na sioni kwamba yani yule anayesema kwamba yaleteni kwamba yeye inamhusu nini kwa wakati huo, kwa sababu tayari ametaifishwa, sio mali ya mtu.
Kuna swala la upungufu wa bajeti katika kufanya utafiti, na lenyewe lilizungumzwa hili, na bwana mmoja akasema kwamba huenda tukapata mapato zaidi katika sekta hii ya madini kama tukitenga fedha kwa ajili ya utafiti. Jambo hili kama msimamizi wa sekta hii, ni kweli kwamba tuna upungufu wa fedha kwa ajili ya utafiti?
Ya sasa unajua inapokuja swala la kibajeti inabidi uliangalie katika mtazamo mpana wa serikali, si ndio? Sisi ni serikali ambayo inapambana na mambo mengi, si ndio? Na kwa hiyo lazima tuweke vipaumbele vyetu kwa jinsi ambavyo tunaona inatufaa, tusiimarishe sehemu moja tu tukaacha kuna sehemu nyingine, kwa sababu vyanzo vya mapato sio vya madini peke yake.
Sawa. Ambayo labda sehemu nyingi.
Sisi tunakubaliana, si ndio?
Kuna kwanza.
Yani kuna sekta zingine, yani kuna utalii, wanataka bajeti kwamba jamani, tukiongeza watalii wengi sana tutapata fedha nyingi sana.
Kuna utalii.
Tukiongeza utafiti katika madini tutapata fedha nyingi sana. Lakini habari gani tukitengeneza umeme mkubwa sana ili viwanda vipate umeme wa kutosha, si ndio?
Na penyewe tupate mapato mengi.
Na kwenye mapato vile vile, kwa sababu kadri utakapopata umeme mwingi sana, ikiwezekana hata ukauza nje ya nchi, si unapata mapato vile vile.
Sawa sawa.
Au utakapotengeneza barabara nyingi sana ukapunguzia watu wako muda wa kukaa barabarani kwa sababu ya foleni, si unapata, unaokoa mapato vile vile. Kwa mimi nadhani hapa ni swala la kipaumbele, na kwa sababu tulikuwa katika madini, ni kweli, yani hiyo hoja sio hoja mfu, ni hoja ambayo ni ya ukweli kwamba fedha za utafiti kwa ajili ya kutafiti mahali gani kuna madini ili hatimaye watu wachimbe kwa kujua mashapo yako wapi, ni jambo ambalo lipo, si ndio?
Sawa sawa.
Na kwa hiyo kinachoongelewa hapa ni kuona tu kwamba serikali itakapokuwa inaweka vipaumbele vyake katika Wizara ya Madini, si ndio? Inaweza ikakumbuka na hili eneo kwamba likiongezewa bajeti kuliko ilivyo sasa, si ndio?
Ndio. Hivi sasa ni kidogo, haitoshelezi.
Tija ipo. Yani kwamba sasa ikiongezewa sasa katika eneo hili tija ipo, maana mtu akishajua kwamba hapa kuna madini kiasi gani, yako umbali kiasi gani, nguvu inayotumika sio kubwa kuliko vile tu mtu ambaye anasema anakwenda pale anatumia tu namna fulani hivi ya ufahamu, anatumia tu ufahamu na uzoefu hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna tija katika hili, si ndio? Na nadhani sio wazo baya.
Kwa nini sasa mjashauri ili kuhakikisha basi tunafanya uchimbaji wenye tija?
Hapana, sio kwamba hatushauri. Nadhani kama ulisikia hata yeye mwenyewe alisema kwamba tayari tunafanya, ila tunafanya kwa skeli ambayo sasa si nini, si kama ambavyo ungetarajiwa. Kwa maana kwamba bajeti huwa inatengwa. Na ndio maana katika majibu kama unakumbuka alisema kwamba utafiti ulifanywa katika maeneo ya Buhemba, si ndio? Kwa hiyo wale watu wa Buhemba kwa sababu ya uwezo wa kibajeti wao wakaambia kwamba jamani, mkifanya hapa, mkichimba hapa, sasa uhakika wa kwamba mashapo yapo upo. Wakafanya hivyo hata katika eneo la kule Katente na hivi. Kwa hiyo kwamba utafiti umefanywa. Hoja hapa ilikuwa ni kwamba bajeti ingeongezwa, si ndio? Ili ifanywe kwa namna ya kutosheleza, si ndio? Na ndipo na mimi nikarudi kusema kwamba unajua, inapokuja katika mfumo wa kibajeti sasa huvuti kwako madini peke yake, maana tukikaa kwenye bajeti kila mtu anakuwa ananyang'anyana.
Sawa sawa.
Ulikuwa na mama hapa asubuhi, si ndio? Akianza kuambia kupunguza mama vifo vya watoto na mama mzazi, bajeti iongoze serikalini kwenye mambo ya afya, unaona kwamba ni hoja njema ya serikali, si ndio? Kwa nadhani hoja ilikuwa tu ni kwamba tupate mtazamo mpana wa kwamba bajeti ya serikali ni hii hapa. Kwa hiyo inapokuwa inapewa katika wizara nyingi nyingi, basi hili eneo la utafiti, si ndio, wa madini kwa wachimbaji wadogo linaweza likaongezewa ili kuweza kutosheleza mahitaji kuliko hivyo ilivyo sasa. Nadhani ndio hoja ya msingi.
Sawa sawa.
Naam.
Tukiwa tunasonga mbele, kuna jambo ambalo limeibuka, ningepata ufafanuzi kwako lingine katika ule mjadala, ni swala la makinikia. Kwanza yale ambayo yako bandarini yashaondoka.
Ni okay. Nadhani mmekuwa mkifuatilia mjadala wa habari ya makinikia kwamba hatimaye tunaweza tukasema waziwazi na ilisemwa waziwazi kwamba tarehe 24, ilikuwa ni 24 Januari, si ndio? Ni kwamba serikali hatimaye ilifikia mwafaka wa mzozo baina ya kampuni ya Barrick pamoja na serikali ya Tanzania, si ndio?
Sawa.
Na mwafaka ulikuwa unajumuisha mambo mengi ambayo yalikuwa yamekaa kimya kwa muda mrefu. Na moja ya mwafaka uliofikiwa na nadhani ilitangazwa hadharani kwamba sasa tutaanza kuyasafirisha, si ndio? Katika namna ambayo inatija. Sababu ikumbuke kwamba siku zile usafirishaji ulikuwa ni kwa sababu
Tulikuwa tupati mapato.
yani kwamba tija ilikuwa inaonekana kama ni kidogo. Sasa baada ya mwafaka wote huu kufikiwa, jamani, kumbuka sasa Tanzania kama serikali, si ndio, ina wawakilishi katika bodi ya maamuzi, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo sasa anayesafirisha ni kampuni hii ambayo pia Tanzania ni nani? Ni mbia.
Sawa.
Kwa hiyo huniibii ninaposafirisha, si ndio? Yani hunidanganyi, ninajua kinachoendelea, si ndio? Kwa hiyo nadhani huo mwafaka huo, si ndio, unafika mahali unakuwa ni ukubali wa kwamba sasa kinachofanyika ninakijua. Kwa hiyo kama anapatikana mnunuzi sasa, kama ambavyo ilitamkwa na kuelekezwa, ni kwamba ni kweli kwamba tutasafirisha, lakini ukweli ni kwamba sasa tunajua, hatudanganyiki, sisi ni wabia katika ule mchakato. Kwa hiyo ni kweli kwamba bado hatujaanza, michakato iko inakamilishwa ili sasa tuanze kusafirisha, maana huo ndio ulikuwa ni mwafaka.
Sawa sawa. Profesa, tunamaliza maliza na muda wenyewe unatutupa mkono, lakini tumalizie malizie. Kuna swala lingine ambalo lipo na lina huenda kwamba hata lilijadiliwa katika ule mkutano, ni swala la usimamizi na wa matumizi ya baruti. Ukoje
Okay. Usimamizi wa baruti
matumizi ya baruti katika migodi?
kwani okay. Matumizi ya baruti katika migodi, si ndio? Migodi ukumbuke kwamba unaweza ukakuta mwamba wako ni mgumu, si ndio? Yaani uchimbaji sio uchimbaji wa mchanga. Ukiuangalia, ukienda pale na sururu sururu na majembe majembe, yatosha wewe kupata bidhaa ya mchanga, si ndio? Lakini ukiwa kwenye kwari, si ndio? Kwari ambapo unataka upate kokoto halafu kwenye mwamba mgumu. Nadhani hata hapa Dar es Salaam tunajenga bana, mimi nataka kokoto za Msata, mimi nataka za Morogoro, bana mimi.
Ndio, ndio, naenda baruti.
Sasa ule mwamba unapiga na sururu? Hapana. Kwa hiyo baruti yani baruti, si ndio, ni mahitaji ya watu wa migodini, sio kwamba labda ni anasa. Kwa hiyo inapotumiwa baruti, maanake lengo la kutumia baruti ni kwamba ni kilipuzi, ili kwamba niweze kulipua mwamba, ili baada ya hapo niweze kufanya uchimbaji wangu kuwa nini? Kuwa rahisi. Kwa hiyo sio yani sio jambo la ajabu kwamba baruti zinatumika, si ndio? Isipokuwa zinapokuwa zimetumika lazima yani wakati wa kutumia baruti, si ndio? Lazima hatua zote za kiusalama ziweze kutumika, kwa maana kwamba tunayemlinda hapa, si ndio? Je, nisilipue wakati watu wako mgodini, kwa sababu mwamba unaweza ukadondoka ukaumizwa, si ndio? Kwa hiyo nadhani matumizi ya baruti yanakubalika, isipokuwa tu kwamba baruti yule aliye na kibali cha kulipua ndiye afanye. Yani usitoke hapa ndugu jamaa ukafika pale bwana, naomba na mimi leo nilipue. Inaweza kukulipukia ndugu yangu. Kwa hiyo manake anayelipua lazima awe ni yule mtaalamu aliye na leseni ya kulipua, lakini pia afuate hatua zote za kiusalama kuhakikisha kwamba ninapolipua hapa sitasababisha majeraha au maafa kwa sababu ya kitendo hiki cha kulipua. Kwa maana katika migodi mikubwa unakuta kabisa kuna tag, bwana, leo saa 12 tutakuwa tukilipua.
Na haki kadhalika.
Kwa hiyo watu wote kama ni migodi ya chini kwa chini wao wameondoka kufikia wakati huo, na shughuli zozote zile za uzalishaji ziwe zimesimama, kwa sababu leo ni siku ya kufanya nini? Ya kulipua.
Kulipua.
Kwa hiyo tuna tag pale bwana, saa 12 kamili tunaanza ulipuzi, watu wote wameondoka, alafu zoezi litakuwa labda la nusu saa. Tukimaliza nusu saa, basi tunarudi, watu warudi katika hali zao za kuendelea na shughuli. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo sio kwamba lina matatizo, isipokuwa linakuwa shida pale ambapo mlipuaji hautafuata taratibu, na lengo kabisa ni kumlinda binadamu asije kukutwa na maafa yanayotokana na
Matumizi yake katika pale hautafuata taratibu. Changamoto ndio hivyo, uharibifu wa mazingira ndio changamoto katika matumizi ya baruti.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa nyie kama watu wa madini mnashirikiana vipi na watu wa mazingira katika kuhakikisha mnalinda mazingira yetu na tusibakie na mazingira ambayo sio salama?
Okay. Nadhani kama utakumbuka hata katika huu mkutano mojawapo ya mada ilitolewa na yule DG wa NEMC, si ndio? Na tunapokwenda katika shughuli zetu za ukaguzi, si ndio? Pale tunapodhani kwamba inahitajika taasisi nyingine katika shughuli za madini, tunakwenda pamoja. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja rahisi, si ndio? Wakati wa uchenjuaji madini huwa baadaye tunapata zile taka za tope sumu ambazo limetokana na uchenjuaji, si ndio? Kwa hiyo bwawa la maji yale yanayotokana na uchenjuaji, si ndio? Tunapokwenda kukagua, hatuendi watu wa madini peke yetu. Tunakwenda na watu wa Wizara ya Maji, maana yale ni maji maji yale, si ndio? Tunakwenda na watu wa NEMC kwa sababu wanasimamia na mazingira, na tunakwenda na watu wa madini.
Ndiyo.
Lengo ni kwamba taasisi zote zinazomsimamia mtu unapokuja katika swala la mazingira asiachwe nyuma eti kwa sababu shughuli ni ya madini. Kwa hiyo kwa kweli kuna ushirikiano baina ya taasisi za serikali inapokuja katika kusimamia jambo ambalo linakwenda zaidi ya sisi madini peke yetu. Kwa hiyo huo ushirika upo na umetusaidia sana, kwa sababu kwanza umepunguza gharama inapokwenda kumkagua mhusika, lakini pia kwamba mko pamoja, mnaweza mkaamua pamoja, kila mtu akiweka utaalamu wake na fani yake katika kumhudumia mchimbaji.
Sawa sawa. Sawa, tunamaliza maliza. Hongereni sana kwa mkutano huu ambao unaonekana kufana sana, uliowashirikisha wadau kutoka nje na ndani ya nchi pamoja na wataalamu mbalimbali wa sekta za madini.
Naam.
Kwa namna gani mmefanikiwa kuvutia wawekezaji wapya katika sekta hii ya madini?
Okay.
Na kuna wawekezaji wapya utakuja.
Hilo ni swali zuri. Nipende tu kusema tu kwamba baada ya kuwa na mvutano wa serikali na Barrick, ni kweli kwamba wawekezaji wengi walikuwa wanaonyesha kusita, na wakati mwingine walikuwa nadhani kwamba huenda ni kweli kwamba labda sheria zetu ni ngumu sana. Lakini baada ya mwafaka kufikiwa, si ndio? Ukweli ni kwamba watu wengi sana wa nje wametiwa moyo na kuona kwamba kumbe ile dhana, unajua watu wa nje walikuwa nadhani dhana ni kwamba serikali inataka kubinafsisha migodi na kurudisha serikalini.
Ndiyo.
Unaona? Kama vile nationalization, si ndio? Sasa baada ya kuona kwamba kumbe lengo si hilo, watu wengi wamehamasika. Lakini hata hivyo, hiyo ni dhana ambayo ilikuwa inaongelewa nje ya nchi. Mimi ndiye ninayetoa leseni za madini.
Profesa,
Nina watu wa nje wengi sana. Yani tangu sheria yetu ya madini imetangazwa na kuanza kufanya kazi, si ndio? Tumetoa leseni kwa watu wa mataifa ya nje wengi, na nina mifano hai.
Ambao idadi yao, kwa mfano idadi ya makampuni ambayo imeweza kuvutia kwa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano,
Idadi naomba nisijikomiti kwamba naweza nikatamka idadi ikawa ni halisia, lakini kwa mfano, si ndio?
usihitaje. Ndiyo.
Tuna leseni ambazo zinataka kuchimba haya madini mazito yaliyoko katika fukwe za bahari, yanaitwa heavy mineral sands, si ndio? Tumetoa leseni kwa ajili ya watu wanaotaka kuchimba madini ya kinywe ya kule katika eneo la Ruangwa, zaidi ya leseni 4. Unaona, na hao watu wako tayari kuanza kazi, na hayo makampuni ni ya Australia, si ndio? Yes, nakumbuka wale wa kinywe ni graphite ni Australia, hata hawa wa heavy mineral sands ni Australians. Lakini pia tumetoa leseni nyingi za utafiti wa madini kwa kampuni za Kichina.
Si ndio? Kwa hiyo kwa kweli mimi ungeniuliza kama ningetamani okay, unaweza kusema kwamba labda ninatetea sehemu, lakini ni watu wako wazi kwamba hata baada ya sheria yetu ya madini, si ndio? Wawekezaji wameendelea kuja, wameendelea kuwa na imani na uwekezaji katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana tumeweza kutoa leseni za hivyo, na kama mambo yatakwenda vizuri, sababu mwezi uliopita walikuja pale na wawekezaji wao na watoa fedha wao, wakasema bwana, sisi tuko tayari kuanza. Nina imani kabla hatujaenda kwenye box la kura mwaka huu tutakuwa tuna migodi miwili mitatu iliyofunguliwa mipya na ambayo imetokana na kuwekeza baada ya mabadiliko ya sheria.
Mipya.
Kwa hiyo na ninaomba tutakapofungua mgodi nirudi Morning Trumpet. Ninaomba siku tutakapofungua mgodi ule wa Kigamboni hapa, maana huu wa heavy metals ni hapa Kigamboni.
Ni hapa Kigamboni tu.
Ni hapa Kigamboni. Kwa hiyo ni jirani. Kwa hiyo nitakwenda, nitapita siku ya ufunguzi, alafu asubuhi nije Morning Trumpet nikwambie bwana, mbona si unaona hao wameanza.
Utafanya kitu. Tumeshafungua.
Kwa ninaomba kabisa, mimi naelewa kabisa kwamba kabla ya box la kura tunataraji migodi miwili itaanza. Na ninaomba tu siku ikianza mimi nije nikwambie bwana, wale watu wa nje tuliowapa leseni katika mabadiliko ya sheria ya madini hawa hapa. Kwa hiyo ile kwa kweli ilikuwa ni dhana.
Sawa sawa.
Na unajua lazima ujue adui yako. Unajua unapokuwa unafanya kazi, kwa mfano baada ya kufanya mabadiliko ya sheria, ni kweli kwamba kuna watu ambao walitamani kupotosha uhalisia wa mambo ndani ya nchi.
Ndio.
Tuonekane wabaya, tuonekane kwamba madini yetu tunataka tu kuya nationalize na hivyo, si ndio? Na unajua mtu anakuwa anafanya hivyo ili yeye, kwa sababu ile ni kampuni kubwa, ana mtaji mkubwa. Nadhani umesikia katika mkutano kwamba wakati mwingine unagombana na kampuni ambayo yani mapato yake kwa mwaka yanazidi bajeti yako ya serikali.
Mkubwa.
Sasa hao anakuwa anataka atumie huu muda kwa ajili ya kuongea kinyume na wewe.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini kwa kweli hali halisia ndani ya nchi ni kwamba bado wawekezaji wameendelea kuja, wameendelea kuamini kabisa kwamba tunaweza tukafanya kazi katika mazingira haya.
Kwa hivyo katika sheria hii mpya tunatarajia wawekezaji watatu watakuja kuwekeza hivi karibuni.
Sio kama tunawatarajia, ni wapo tayari, wameendelea kuomba leseni katika mazingira haya mapya.
Wapo tayari.
Yaani nilichokisema tu ni kwamba tunatarajia migodi yao sasa itaanza hata kufanya uzalishaji. Na ukumbuke hii ahadi, tukubaliane hapa hapa kwamba siku mgodi wa Fungoni Beach utakapoanza Kigamboni na ile ya graphite pale Ruangwa, siku ikianza naomba nipite Morning Trumpet.
Shukrani. Kigamboni kule. Unakuja tu. Karibu, karibu sana, karibu sana Profesa.
Asante sana.
Nakushukuru sana Profesa Shukrani Manya kwa kuwa nami asubuhi hii. Ni katibu mtendaji wa Tume ya Madini na tulikuwa tukijadiliana naye kuhusiana na mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta hii ya madini nchini kwa mwaka huu 2020 ulimalizika hivi juzi tu, uliobeba kauli mbiu ya uwekezaji na ushiriki katika sekta ya madini. Umehudhuriwa na viongozi mbalimbali, watu mashuhuri, wawekezaji na hali kadhalika wachimbaji wa madini. Miongoni mwa watu waliohudhuria mkutano huu ni Profesa Lumumba. Huyu ni mwanamajumui wa Afrika ambaye alizungumza sana katika mkutano huu. Miongoni mwa mambo aliyozungumza ni kuhusiana na kwa namna gani rasilimali za Afrika zinaweza kuwanufaisha jamii husika. Mimi ni Jamali Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya, lakini bado nimruhusu Profesa na nitarudia tena hapa kwa ajili ya kumalizia dakika chache zilizobakia. Asante sana Profesa. Shukrani.
Ninakushukuru sana.
Asante, shukrani.
Asante sana.
Asante sana.